Na mtazamaji, tuelekee maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo waathiriwa wa maporomoko ya ardhi ya Chesongoch wameomba serikali iwatafutie makazi mbadala kabla shule kufunguliwa. Wengi walipoteza kila kitu yakiwemo makazi na hata ardhi kutokana na maporomoko hayo ambayo kufikia sasa yameua zaidi ya watu 39. Mwanahabari wetu Steve Ketere aliwatembelea waathiriwa hao katika shule ya msingi ya Chesongoch ambayo sasa inatumika kama kambi ya wakimbizi na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa saa 3 usiku na waathiriwa hao wanaanza kufika hapa mmoja baada ya mwingine, walioathirika kikubwa wakiwa ni wamama na watoto. Wanaingia katika darasa hili ambalo kwa sasa limegeuzwa ghala na chumba cha usajili. Hapa kipaumbele kinapewa wamama wajawazito na wenye watoto wachanga, ambapo wanapewa godoro na blanketi. Japo ni kidogo ikizingatiwa baadhi yao wana zaidi ya watoto wanne. Waathiriwa hao wanasema haijambo, kwani wamekuwa wakipitia magumu tangu kufikwa na ajali hiyo.
Tulikuwa unatandika gunia chini, kama kuna ile shuka moja ulitoroka nayo, itabidi umejifunika na watoto wako, ulale hivyo mpaka ipambazuka asubuhi.
Tumepata nafuu, hata usingizi wakati ule haikukua.
Maporomoko hayakuwasaza Kwamboka, mama mjamzito na watoto wengine wawili, pamoja na Miriam Biwott wanaotoka kijijini Kwenoi.
Majirani zangu wote walienda, ni boma watano wote, hakuna hata moja waliweza kujiokoa.
Licha ya kuwa wamekimbilia hapa, waathiriwa hao bado wanahofia usalama wao kwa kuwa sio mbali sana na maeneo yaliyoporomoka.
Kwa uhakika hata hiyo usalama wenyewe hayuko, ni ile tu kujicomfort kidogo, apart from na penye tumetoka.
Lao ni moja tu ombi kwa serikali kuwatafutia makao mbadala, wakiapa kamwe hawatarudi kwenye maeneo walikokuwa wakiishi kwa kuhofia huenda mkasa huo ukajirudia.
Siwezi, sitawahi hata nini. Kitambo ifike mwezi wa 4, mvua ikinyesha itarudia vile ilirudia.
Na shule ikifunguliwa, so si tutaelekea wapi? Ni watoto watasoma ama ni sisi watu wazima tutakuwa tunakaa klasi na watoto?
Zaidi ya familia 500 zilipoteza makazi yao kutokana na mkasa huo wa Novemba mosi, huku wengi wao wakikimbilia katika shule hii ya msingi ya Chesongoch. Hata hivyo, msongamano hushuhudiwa mara kwa mara katika shule hii, haswa kunapokuwa na mvua, kwani hata wakazi kutoka maeneo ya karibu ambayo hayakuathiriwa hukimbilia hapa kwa kuogopa huenda ardhi yao ikaporomoka tena. Steve Keter, NTV Jioni.